Ni maadhimisho ya miaka 10 tangu kuundwa kwa kikundi cha wajasiriamali wanawake wa Kiboi wa kata ya Mabawa. Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow anatumia nafasi hiyo kueleza namna halmashauri ya Jiji la Tanga ilivyojipanga katika kuhakikisha wanawakwamua wananchi wake kiuchumi.
Halmashauri ya Jiji la Tanga mwaka huu wa 2020-21 tumetoa mikopo ya bilioni 1.2. Bilioni 1.2. Yaani tumetoa mikopo ya shilingi milioni 1,225 sawa na bilioni 1.225. Na mpaka sasa hivi tushatoa mikopo ya milioni 900 na sasa hivi ndani ya mwezi huu wa saba tunakwenda kutoa mikopo ya milioni 200 na kwa ajili ya kumalizia robo ya nne ya mwaka 2020-21. Na tutategemea kutoa tena mikopo mingine mwezi wa tisa au wa kumi mwanzoni kwa ajili ya kuanza mwaka wa fedha 21-22 ambapo tutatoa robo ya kwanza. Kwa hiyo niwahamasishe wana kikundi hiki mukaombe hiyo mikopo. Mikopo ni ya kwenu na ni haki yenu na imetolewa kwa maslahi mapana kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, hususan nyinyi wanawake.
Katika hatua nyingine, mstahiki meya wa Jiji la Tanga amewataka wakina mama hao kuweza kuchangamkia fursa za ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, huku mwenyekiti wa Baraza la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi wilaya ya Tanga Aziza Ramadhani amewataka kina mama kujiunga na vikundi vya biashara ili kuweza kupata ujuzi na kujifunza kutoka kwa mikoa mingine.
Tengenezeni miradi ya kufanya. Fursa hizi zinakuja la bomba la mafuta. Lazima tutoke nje ya box, tutafute wataalamu, tufikirie zaidi, twende mbali zaidi. Bomba la mafuta hilo linakuja, tutakuwa na kambi ya ujenzi wa bomba la mafuta itakuwa Muheza, eneo la Lusanga. Kwa Tanga tutakuwa na makambi matatu. Kambi moja itakuwa Kilindi, yani hiyo kambi hapo Kilindi ndio wataanza kutandika mabomba kutoka Kilindi mpaka Handeni. Kambi nyingine itakuwa eneo la Handeni linaitwa Mabanda, hao ndio wataanza kutandika mabomba kutoka Mabanda mpaka Lusanga. Kambi nyingine itakuwa pale Lusanga Muheza, watatandika mabomba yale kutoka Lusanga mpaka Chongoleani. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na kazi. Kwa hiyo tuingie mle ndani tukafanye utafiti, tujue fursa ziko za aina gani, na sisi kwa mtaji wetu huu tuliokuwa nao twaweza tukafanya kitu gani.
Zipo zimejaa. Bomba la mafuta limeshakuja, tumesema. Na mimi semina ya tarehe 7 mwezi wa 7 nitawaalika. Tuna semina nyingine ambayo nataka muhakikishe na nyie muwepo. Na mkijiunga kwenye hivi vikundi ambavyo vya wafanyabiashara wanawake Tanzania nzima, kuna fursa mpaka kukupeleka wewe nje. Mimi nimetembea sana, nimejiunga. Huwezi kusoma tu tukiwa Tanga, tutasoma kuuza nazi, tutasoma kupika chakula kizuri, tutasoma, lakini twende tukaangalie na wenzetu wanafanya nini mikoa mingine.
Kwa upande wake, wana kikundi cha wanawake wa Kiboi na wakaeleza mafanikio yao ndani ya miaka 10 tangu walivyounda kikundi hicho.
Najisikia faraja na furaha kubwa sana kutimiza miaka 10 nikiwa kwanza hai, nikiwa na uwezo, nikiwa na uwezo wa kutenda. Kwanza kabisa kikundi chetu kilikuwa ni kidogo sana, lakini mpaka sasa hivi kikundi chetu ni kikubwa. Kila mtu ana mifugo yake mwenyewe, kila mtu ana nyumba yake mwenyewe, kila mtu ana uwezo wa kufanya lolote mwenyewe. Hakuna mwanakikundi hata mmoja ambaye hana mradi wa kwake mwenyewe. Pamoja na kwamba wengi wao ni wafanyakazi na wengine wameshastaafu, lakini kila mtu anao mradi wake mwenyewe. Kwa hiyo kimetuwezesha, kimetuinua, kimetuweka katika hali nzuri. Kwenye Kiboi Hisa Group tumeshafikisha kwenye milioni 50 na tunakopeshana mpaka milioni 5 hata milioni 10. Kwa hiyo kinatuwezesha kwa ujumla.
Kikundi chetu sasa hivi kina miaka 10 tangia kianzishwe. Mikakati yetu kama wakina mama ni kujikwamua kiuchumi, kuwa na maendeleo zaidi na ya haya tuliokuwa nayo sasa hivi.